Watumiaji wa vyakula vinavyopakuliwa katika vyombo vya plastiki ikiwemo chai wako hatarini kukabiliwa na madhara ya kiafya ikiwemo upungufu wa nguvu za kiume pamoja na kansa pamoja na mwanamke kukosa uwezo wa kushika mimba. Mwanahabari wetu Lucy Lister anasimulia.
Afisa afya wa jiji la Dodoma Bwana Abdallah Mahia amebainisha hayo leo wakati akizungumza na Dodoma FM kupitia kipindi cha Dodoma Live, wakati akielezea madhara ya matumizi ya vyakula vinavyopakuliwa katika vyombo vya plastiki ikiwemo sahani na vikombe.
Chai ya moto mfano, kile kikombe kinalainika. Sasa kikilainika kinapelekea yani zile kemikali zilizokuwa zimetumika kutengeneza hiyo plastiki zinayeyuka na kuingia katika ile product, ile chakula ambayo iko pale, mfano chai. Sasa yule mteja anapokunywa ile chai, maanake anakunywa na zile kemikali. Na tujue kabisa athari za plastiki ni nyingi sana. Kwanza kabisa ni visababishi vya saratani, kwa maana ni ya kansa. Na pili pia ni visababishi vya kuto kushika mimba, kwa maana mimba wakati mwingine zinajiachia. Unaweza mkakuta binti au mama ameshika mimba, lakini baadaye mimba imetoka. Na wakati mwingine inaweza usiwe na uwezo kabisa wa kushika mimba. Sawa sawa pia na kwa wanaume pia. Wanaume unakosa nguvu zile za kiume. Na pia hata kusababisha, kwa maanake ujauzito pia ni athari kubwa ambayo inampata mwanaume, lakini kutokana na hii plastiki.
Amewataka watoa huduma za vyakula kuhakikisha wanazingatia masharti ya afya ikiwemo watumishi kupima afya zao kila baada ya miezi 6, kutunza mazingira ikiwemo ni pamoja na kuendesha biashara zao katika maeneo ambayo ni rasmi.
Kwanza niwatake sana wafanyabiashara hawa wauza vyakula na vinywaji, kwa maana mahoteli makubwa, lakini na vile vile wale ambao wako kwenye biashara hizi ndogo ndogo, kuhakikisha kwamba wanatimiza masharti ya afya. Na baadhi ya masharti ya afya ni kama hayo niliyoyaelezea katika kipindi hiki, ingawa sikumaliza yote. Lakini kwa haya niliyoelezea na yale ambayo wataalamu wanapita huko kuwaelezea, ambayo haya sijaelezea hapa, basi wahakikishe wanayatimiza. Na vile vile swala la msingi sana kwa mtoa huduma ya vinywaji na chakula ni kuhakikisha kwamba anapima afya yake.
Dodoma TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma ambapo licha ya kutambua madhara ya matumizi ya vyombo vya plastiki, wameeleza jamii imekuwa ikitumia vyombo hivyo kutokana na upatikanaji wake madukani kuwa ni wa bei nafuu.
Pamoja na kugundua madhara hayo, lakini unakuta sasa vyombo vya plastiki ndo chombo ambacho ni kina bei rahisi, yaani Mtanzania yote hali ya chini anaweza kukinunua, basi tunaendelea kukitumia ingawa kina madhara.
Madhara yapo bila shaka, kwa sababu kile chombo kinapotumiwa kwa muda mrefu huwa kuna asili fulani kama ya kunyambuka hivi, sawa. Sasa ile hali inapotokea katika kile kikombe au katika kile chombo chote cha plastiki, ile hali inapotokea ni kama vile kile kikombe kimefanyaje, kimechoka.
Idara ya afya katika jiji la Dodoma imekuwa na desturi ya kufanya kaguzi mbalimbali katika maeneo ya kutolea huduma za vyakula ili kujiridhisha uzingatiwaji wa masharti ya afya, ikiwemo watoa huduma kupima afya zao kila baada ya miezi 6 pamoja na matumizi ya mavazi maalum. Lucy Lister, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.